Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Huko nchini Kenya, rais wa nchi hiyo William Ruto amekariri kujitolea kwake kuhakikisha kuwa sheria ya theluthi mbili ya jinsia inatekelezwa kikamilifu katika chama chake cha United Democratic Alliance UDA na katika serikali ya Kenya Kwanza kwa ujumla. Akizungumza katika hafla ya uzinduzi wa mkakati wa baraza la magavana wanawake G7 jijini Nairobi nchini Kenya, Ruto alisema kuwa serikali yake imeweka mikakati ya kufikia hitaji kiwango cha ujumuishaji wa kijinsia katika katiba na atakuwa mstari wa mbele kuonyesha kwa mfano alichokisema. Nikimnukuu Rais William Ruto anasema, wakati naibu rais Rigathi Gachagua na mimi tukikubaliana jinsi mambo yatakavyokuwa siku za usoni, lazima pia tukubaliane kwamba kwenda mbele, ikiwa mwanaume ni mgombea wa urais, mwanamke lazima awe mgombea mwenza, na akiwa mwanamke ni mgombea, mwanaume anafaa kuwa mgombea mwenza. Ruto alisema katikati ya watu waliokuwa wakimshangilia na kuongeza, lazima tufanye kwa kusudi kuhusu hilo, vinginevyo halitatokea kamwe. Ruto alisema wazo hilo pia linafaa kuzingatiwa katika cheo cha ugavana na nyadhifa zote za uongozi ndani ya chama. Alionyesha imani kuwa viongozi wengine wa chama watapokea vyema pendekezo la kufanikisha kikamilifu kanuni ya theluthi mbili ya jinsia. Mtazamaji, ni upi mtizamo wako kuhusiana na taarifa hiyo? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Na kwako wewe ambaye hujasubscribe katika chaneli yetu, fanya hivyo kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe. Na hapo utakuwa wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.